أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. صدق الله العلي العظيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala a'azzil khalqi wa ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa ba'd. Yaqulu azza min qaili fi muhkami kitabi, walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkuru lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akamtagua akamfanya ni afdalul makhluqat, ndicho kiumbe bora katika viumbe alivyoviumba. Akampa uwezo wa kuiamirisha hii ardhi, lakini hakumuwata hivi hivi, alimpangia sharia na mipango na namna ya kuishi katika ulimwengu kama huu, na akamfanya yoyote yule atakayeishi katika hunu ulimwengu kulingana na mipangilio aliyoipanga yeye, atakuwa ni mwenye kufaulu ulimwenguni na ni mwenye kufaulu kesho akhira. Na vile vile Yule ambaye kwamba ataishi katika ulimwengu kwa namna anayotaka yeye, kwa mipango anayoyataka yeye, bila shaka mwisho wake itakuwa ni hasara, mwisho wake itakuwa ni maangamivu, mwisho wake itakuwa ni majuto ambayo hayatadarakiki tena. Sasa huyu bin Adam anapobalighi akaingia katika alamu taklif, hufungukiwa na malengo mbele yake katika maisha yake, ima malengo ya kilimwengu au malengo ya kiakhira. Ima safari yake itakuwa ni kuifuata ruhu yake apae ende mbinguni, au itakuwa ni kuufuata mtanga aliyoumbiwa ashike ardhi kwa mikono yake, na akampa kitu kinachoitwa al-ikhtiyar, khiyari, la jabrun wala tafwid, al-amru baina al-amrayn wa huwa al-ikhtiyar. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam aelezea namna hiyo. Sasa huyu Luqman baada ya kuwa amepewa hikma na amekuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, aya ya pili ni maatuf kwa aya ya kwanza inayosema sasa, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqmani kwanza, ukiitizama vizuri aya kama hini utaona kwamba amefika katika ulimwengu wa ukamilifu yeye mwenyewe binafsi, ameweza kupata hikma na kumshukuru Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye amepata ukamilifu, kwa kuwa yeye amekuwa mtu, ndiyo akawa na uwezo wa kumpa mtu mwingine mawaidha. Hii ndiyo kaida ambayo yafaa tuitumie sana katika maisha yetu tunayoishi. Jambo ambalo kwamba umeamua kumfundisha mtu, umeamua kumuongoza mtu, kumlekeza mtu ndia, mlekeze ndia, muongoze, mpe mwelekeo ambao kwamba wewe mwenyewe mwanzo binafsi unao ule mwelekeo. Luqmani baada ya kushukuru, Luqmani baada ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa ndiyo yuwapata nafasi ya kuwa na yeye awe atatoa mawaidha, amweleze mtu mwingine, kuwa mwalimu, kuwa kiongozi, Mpaka mwanzo wewe mwenyewe uwe umejipamba na sifa za ule uongozi na sifa za ule uwalimu. Ndio wenyewe wakasema kada almuallimu an yakuna rasula, mwalimu amekurubia kuwa mtume, na ndio akawa ni mmoja katika wazazi wako. Wewe leo una babako ambaye kwamba ni wa kimwili, lakini una na babako ambaye kwamba si baba wa mwili wako, ni baba wa ruhu yako. Huyu ni mwalimu wako, ni kiongozi wako, ni shekhe lako. Kwa hivyo anapokupa ule muongozo, anapokupa yale mawaidha, anapokupa ule mwelekeo, jambo la kwanza linalotakikana ni yeye mwenyewe awe amepambika, amejipamba na tabia zile ambazo kwamba yuwakaa kuwafundisha watu. Ukiangalia utakuta mawaidha ya Luqman ni mawaidha ambayo kwamba yatoka ndani ya nafsi ya mtu ambaye kwamba ana hikma katika mahukama, ya mtu ambaye kwamba ana utulivu katika mawaidha yake. Si mawaidha tu ya kusukuma, ni maneno yanayomtoka katika ruhu yake, huku akiwa yuwamwambia mwanawe anayempenda. Kwa hivyo maneno yatoka kwa kite, yatoka kwa huruma, yatoka kwa imani. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba yatakikana viongozi wawe. Elimu, mwalimu ana miko yake. Elimu, mwanafunzi ana miko yake. Man izdada ilman walam yazdad huda lam yazdad min Allahi illa bu'da. Yoyote yule anayezidi elimu, anaizidi maarifa, lakini akawa ile elimu yake yamfanya awe hazidi uongofu, basi yeye yuwazidi kila wakati ukenda mbele kuwa mbali zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo elimu yake ile itakuwa ni wabala na alaihi, ni maangamivu juu yake. Na ndio Al-Imamu Ali alayhi salam akasema, rubba alimin halaka wa ma'ahu ilmuhu la yanfau. Huenda mwanachuoni mwenye elimu akaangamia na elimu yake anayo, lakini ikawa ile elimu alionayo haimfai chochote, haimsaidii lolote. Na hidaya yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi innal huda hudaka tahdi biha man tasha.
Uongofu ni wako, humuongoza yule unayemtaka wewe na yule anayetaka kuongoka. Leo ni wangapi na wangapi tena wenye elimu, wenye vilemba, wenye madigirii, wenye shahada, waliosoma, lakini pamoja na kusoma kwao hawakuweza kuyafikia, kuyaona haya ambayo kwamba yameonekana na watu wa kawaida, na wakaweza kuongoka kufuata haki na ukweli, na wao pamoja na elimu zao wakawa wambaki kule kule waliko. Kwa hivyo pale unapotoa mawaidha, pale unapofundisha, pale unaposomesha, yataka wewe mwenyewe kwanza uwe umejipamba na sifa kama zile, na wale wenye kusomeshwa nao pia wawe watajipamba na sifa za kuwa ni wafuasi, wataka elimu kweli. Nabii Allah Isa alayhi salam aliwaambia wanafunzi wake, na waomba leo nataka munipe ruhusa na jambo niwafanyie. Wale wanafunzi wote wakakubali amri yako. Akawaambia, nataka leo niwaoshe miguu yenu. Utuoshe sisi miguu? Ambia naam, ili na nyinyi kesho muweze kuwaosha watu wengine miguu yao, yani kuua kile kibri kilichoko ndani ya moyo wako. Leo maal asafi shadid, mtu akijiona tu amesoma, ana kilemba mathalan kitwani, ana elimu, huja akapata ghururi, akaona sasa yeye si wa kusikiza tena, yeye si wa kuambiwa tena, yeye mwa kutakwa mashauri, yeye mwa kutoa rai, yeye mwa kutoa fatwa, akawa yuko katika kiwango hicho. Ndio Al-Imamu Khomeini rahmatullahi alayhi wakati mmoja aliwaambia baadhi ya wanafunzi wake kuwa hivi vilemba katika vichwa vyenu vawadhuru, kwa sababu mukisha kuvivaa mwaona kwamba nyinyi mwajua kila kitu. Luqmani yuwamuwezea mtoto wake akimwambia, ya buneya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, e mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Hakuna dhulma kubwa kama mtu kufanya shirki. Na Al-Imamu Ali alayhi salam kabla ya kufa kwake yuwatoa wadhi, yuwamuwezea mwanawe Al-Imam Hasan na Al-Imam Hussein, akiwaambia minal walidil fani ila almaulud wajadtuka ba'dhi bal wajadtuka kulli, kutoka kwa mzee mtu mzima ambaye kwamba alfani yuwamalizika sasa, yuwaondoka, ila almauludi, kwa yule aliyezaliwa, Wajadtuka baadhi, na kuona wewe kama ni baadhi yangu, bali wajadtuka kulli, bali na kuona wewe kama ni mimi mwenyewe mzima. Hatta kaanna shay'an, mpaka lau jambo lolote lau aswabaka, la kupata wewe, aswabani, jambo lile ni kama lilonipata mimi. Wa kaanna almauta lau ataka atani, na kama kwamba kifo lau cha kujia wewe kimenijia mimi. Faanani min amrika ma yanini min amri nafsi, likawa lanihusu mimi jambo lako kama vile linavyonihusu jambo langu mwenyewe. Fakatabtu ilaika kitabi, nikakuandikia barua yangu hii, nikakuandikia wasia wangu hunu, mustadhhiran bihi in ana bakitu laka au fanitu fa inni usika. Nimeiandika ikiwa nitabaki hai, ikiwa nitakuwa nimekufa, ni wasia hunu mimi nakuhusia. Tujiulize sisi, ni nani ambaye kwamba yuwakaa na mtoto wake leo akampa mawaidha, akampa wasia, akamuonesha ndia za sawa, akamuongoza, akawa ataka awe kama alivyo yeye na zaidi yake, kama Alimamu Ali alayhi salam alivyokuwa akimwambia mwanawe Alimamu Hasan kwamba mimi nakuona wewe kama baadhi yangu, bali nakuona wewe kama ninavyojiona mimi, na kama kwamba jambo likikupata wewe limenipata mimi. Hata mauti yakikujia wewe naona kama yamenijia mimi. Kwa hivyo naandika haya ninayoyaandika ni wasia na kuhusia wewe. Na moja katika maneno aliyomuhusia alimwambia, lau kana lirabbika sharikun la atatka rusulu wala raaita athara mulki, lau Mola wako angelikuwa anamshirika, lau kungelikuwa kuna Mungu mwingine, basi huyo Mungu mwingine angalituma tumi zake na ungaliona athari yake, lakini Mungu ni mmoja tu, hakuna mwingine. Leo maal asafi shadid, wengi wetu sisi ambao kwamba ni mashia, la kusikitisha, utakuta panginepe mtu ndani ya nyumba yeye ni mshia peke yake, mke wake hako huko, watoto amwazaa wamedangamanikiwa, hawajui wafuate ndia ya baba, hawajui wafuate ndia ya mama. Watoto wengine ni masuni, wengine ni mashia. Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka, hakika ya shirk, la dhulmun adhim, ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa kabisa. Kuna kiswa cha tolewa cha Nabii Allahi Suleiman ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Katika ule ufalume aliyompa Mungu, alikuwa akikaa akiwa ana mitingi, wale ndege wa angani huja wakati wakaingizishana mbawa zao, wakaungana mmoja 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 mpaka pale mahali pakafanya kivuli. Wanadamu wako hapo, hayawani wako hapo, Majini wako hapo, ndege wa angani wako hapo, yeye yuwatoa mawaidha. Mara akisikia kisiji au kidege au kijuni kidogo chamwambia mwenzake, usifanye matezo na mimi, mimi nikikasirika kile kilemba cha Nabii Suleiman naweza kwenda kukivua nikakitupla mbali na kusiwe lolote. Nabii Suleimani, waallamnahu mantika tayr, Mwenyezi Mungu alikuwa amemfundisha lugha za wanyama, lugha za hayawani, akayasikia yale maneno, kaendelea na hutuba yake na mitingi yake. Baada mambo yashakwisha, watu wenda zao, akatoa amri kwamba nyinyi wawili mutabaki. Wale videge wawili wale, kuna nini? Nabii Suleimani akamwambia kile kifahali, kilikuwa ni kifahali kile kidege, ummambia nini huyu? Wewe ummambia nini huyu? Akamwambia, bwana, ninamwambia mimi naweza kutupa kilemba chako chini, lakini si kweli, mimi nina wivu na huyu ataka kuntilia mshirika. Sasa mimi ni katika hali ya kumtisha na kumuonesha sifanye mambo ya matezo, mimi siwezi mshirika katika maisha yangu, taka tubaki mimi na yeye tu. Nabii Suleimani akasema, subhanallah, hiki ni kidege kiko tayari kusema maneno kama haya kwa sababu ya kutiliwa mshirika. Je, Mungu aliyekuumba akakuneemesha kila namna ya neema, unapomtilia mshirika wataka kufanye nini wewe? Na ndiyo tukaambiwa kuwa Mwenyezi Mungu yuwasamehe madhambi yote ambayo kwamba mwanadamu atayafanya, lakini hasamehe an yushraka bi, mtu akiwa atamshirikisha, mtu akiwa atakufa juu ya shirki hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na mtu akiwa ni mushrik, moja kwa moja huwa ni najisi. Ukafiri uko sampuli nyingi. Kuna kafiri aitwa mulhid. Huyu ni yule ambaye kwamba haamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, haamini kama kuna Mungu. Huyu ni kafiri baada ya kuwa ni kafiri na ni najisi. Kisha kuna kafiri ambaye kwamba yuaabudu kisichokuwa Mungu, yuaabudu sanamu, yuaabudu ng'ombe, yuaabudu mti. Huyu ni kafiri na huyu ni mushrik, na huyu naye pia katika ahkami sharia, innamal mushrikuna najas. Kisha kuna kafiri ambaye kwamba ni ahlul kitab, kama hawa Mayahudi na Manaswara. Innal ladhina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina. Hawa kuna ikhtilafu za akwali baina alulamai, wametofautiana. Kuna wanaowafanya ni tahara, Kuna na wanaowakataa. Kisha kuna kafiri ambaye kwamba amekanusha ma ulima minad-dini bidharura. Watu wote wajua kuswali ni faradhi, watu wote wajua kunywa tembo ni haramu. Wewe ukasema kuswali si lazima, haina haja ya kuswali. Wewe ukasema kunywa tembo si haramu, ukitaka waweza kulinwa. Moja kwa moja wewe ni kafiri. Na maal asafi shadid, wakati huu tulionao, wengi katika Waislamu sasa wamekuwa hupatikana baadhi ya watu wakateza na dini, mtu akajisemea maneno anayotaka yeye kusema bila ya kujali. Kisha kuna na kafiri ambaye kwamba ni murtad, mtu ametoka katika Uislamu. Wagawanyika vigawanyo viwili, kuna murtad anil milla, kuna na murtadu min an ghairi milla. Kuna mtu alortadi alozaliwa kwenye Uislamu, huyu ikiwa hukumu ni ya Kiislamu hana toba, atatukuliwa hukumu za kisheria. Ama yule ambaye kwamba anzaliwa katika dini nyingine kisha akasilimu kisha akarudi akartadi, basi huyu atatakwa toba, ataombwa atubie, arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo sampuli za ukafiri, lakini zote mwisho zaingia katika wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu ya bunayya la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Ewe mwanangu ninayekupenda, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa kabisa. Sasa shirki ni nini? Nini maana ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Lau wasujudu mathalan, ukamsujudia mtu, utakuwa wewe ni mushrik. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kumsujudia mtu ukiamini kuwa huyu ni Mungu, huyu ndiye mwenye kunisimamia na kunipelekea mambo yangu. Kumshirikisha Mungu ni kuamini kuwa pamoja na Mungu kuna nguvu nyingine yaweza kufanya kazi bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kuabudu pamoja na Mungu kitu kingine kisichokuwa Mungu. Na ili uielewe vizuri ni nini maana ya kumshirikisha Mungu na ni nini shirki na hatari yake, ni umuhimu na ni lazima iwe umeisoma akida, umesoma tauhidi. Ukijua kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ukimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moja kwa moja utakuwa wewe umeielewa shirki na umeiepuka shirki. Ndio Al-Imamu Ali alayhi salam Akamuhusia mwanawe Al-Imam Hasan akamwambia, lau kana lirabbika sharikun la atatka rusulu, akikanusha kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika, na vile alivyokuwa akimjua Mungu mpaka alifika mahali akasema sikioni kitu chochote illa waraaitu llaha qablahu wa fihi wa ba'dahu, sioni chochote ninachokiona ila humuona Mungu mwanzo wake, nkamuona Mungu mwisho wake, nkamuona Mungu ndani yake. Yani yeye katika maisha yake anayoishi yuwazunguka pamoja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuipata tauhidi ikiwa hujaamua kusoma. Na ndiyo riwaya zikasema kwamba wale talibul ilmi, wale wenye kwenda kusoma, wale wenye kwenda kujifundisha, malaika hukundua mbawa zao wakawa watembea juu ya mbawa za malaika mpaka pale wanapokwenda kusoma kwa mwalimu wao. Ndege wa angani na samaki wa baharini huwaombea wao maghfira na msamaha, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani, hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama kuwa na elimu. Na ndiyo ikaambiwa kwamba amali bora katika Lailatul Qadri, amali bora si kuswali, si kusoma Jaushanul Kabir, si kusoma dua Ukumeli. Amali bora kushinda zote katika Lailatul Qadri ni kusoma bab, mlango mmoja katika abwabul ilmi, katika milango ya kielimu, kwa sababu elimu ndicho chombo peke yake kitakachokufanya wewe uepukane na shirki, kikufanye wewe uwe utakuwa ni muwahid, uko katika tauhidi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazungumza akasema, man arada dunya fa alayhi bil ilm, atakaye ulimwengu na tafuta elimu. Wa man arada al-akhira fa alayhi bil ilm, na anayeitaka akhira na tafuta elimu. Wa man arada dunya wal akhira fa alayhi bil ilm, na atakaye ulimwengu na akhira pia natafuta elimu. Aliingia Mtume msikitini akakuta watu wameketi waleta dhikri na wengine wameketi wasoma elimu. Akaziangalia zote mbili, akasema zote ni mzuri na zote ziko kwenye kheri, lakini akenda akakaa na wale wanaosoma elimu akasema, innama buithtu mualliman, nimetumilizwa niwe mwalimu, niwe mwenye kufundisha. Na ndiye aliyesema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni mui wa elimu na mlango ni al-Imamu Ali. Hakukuwa katika maswahaba wa Bwana Mtume na yoyote alokuwa na maarifa, alokuwa na elimu, alomjua Mungu akamjua na Mtume zaidi ya al-Imamu Ali alayhi salam. Sasa ni aibu kubwa wewe leo kuwa ni mshia kisha ukawa ni jahili.
Wewe leo ukawa ni mshia, kutawadha hujui. Mara kadha wa kadha ukenda katika Almaidha, ukiwakuta ndugu zetu wakitawadha, utaona huyu ataka kurekebishwa hapa, huyu ataka kurekebishwa hapa, huyu ataka kurekebishwa hapa. Tusifikiri katika akili zetu kwamba ushia ni kupiga salawati au ushia ni kupiga mikono na kunyosha mikono. Ushia ni maisha kamili, ushia ni elimu, ushia ni ushujaa, ushia ni ukweli, ushia ni kwenda katika ndia na tariki ya Muhammadin wa ali Muhammad. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir walhamdulillahi rabbil alamin.